Taarifa ya kielimu ni kwamba maroboti kwa nchi ya China yatatumika kubeba mimba. Case study ipo kama ifuatavyo. Inaelezwa China inaendelea kutengeneza roboti wa kibinadamu aina mpya inayoweza kushika mimba kwa kutumia tumbo la uzazi bandia, ikiwemo uwezo wa kubeba na kujifungua watoto. Roboti huyo imebuniwa na Dr. Zhang Qifeng kutoka kampuni ya Kaiwa Technology iliyopo Guangzhou na itasaidia mchakato wa ukuaji wa mtoto kupitia mirija yenye virutubisho inayofanya kazi sawa na kitovu cha kawaida, na inatarajiwa kuwa na mfano wa kwanza prototype ifikapo mwaka 2026 na gharama yake ikikadiriwa kufikia yuan 100,000, yani laki, ikiwa ni takriban ya dola 14,000, jambo linaloweza kutoa mbadala nafuu zaidi ikilinganishwa na utaratibu wa ujauzito wa kushiriki pia ambapo ni kama surrogacy. Na unaambia ubunifu huu unajengwa juu ya maendeleo ya maabara katika teknolojia ya tumbo la uzazi bandia kama ilivyodhihirishwa kupitia jaribio la biobag kwa kondoo, lakini sasa unafungua mjadala mpya kuhusu maadili na sheria. Wakati wazo hili likiendelea kuchochea mjadala kwa umma kuhusu athari zake katika suala la uzazi na haki za wazazi, wabunifu wake tayari wameanza mazungumzo ya sera na mamlaka za udhibiti mkoani Guangdong ili kuandaa misingi ya usimamizi wenye uwajibikaji. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.